HARMONIZE mimi nilimgroom, nilimtoa matopeni baada ya kutupwa na Mwambino, nikamtoa matopeni nikamleta. Nikamwambia HARMONIZE kaa hapa. Nikamcholea njia. Mimi ndio mtu wa kwanza kuandikia work plan. Mimi ndio mtu wa kwanza kumwandikia work plan, utatoka hivi, kwa sababu alivyotoka kule uchafuni akawa anafanya collab sana, nikamsema ilikuwa hapa nilifanya press. Acha kuzurura kufanya press nyingi. Nikamtoa matopeni topeni, nikampa work plan, wakaidakia wale kina jembe ni jembe kila wakaidakia, akaipeleka ikawa nzuri. Akawa ameenda vizuri. Zambi ukifanya lazima ikutafune. Zambi ukitenda, alipokosea sehemu moja tu, kutembea na ule mtoto. Kutembea na ule mtoto aliharibu kila kitu. Aliharibu tu kula kuku na mayai yake, pale ndio alipoharibu. Na hii laana katika wasanii wanaoandika Tanzania, hakuna msanii, yani ukimtoa Alikiba anayefuata ni HARMONIZE. Anajua sana kuandika mashairi yake. Tatizo lake moja, laana. Na mimi kila siku nimwambia, nenda tafuta msikitini, swali la mbili, mstakhafiru Mwenyezi Mungu. Hakuna mtu alotembea kuku na mayai yake akabaki salama hata siku moja. Kaumu Lutu Mungu aliinua akaishusha hivi. Kaumu Lutu ile Mungu aliinua hivi akaishusha. Kwa sababu gani? Walikuwa wanafanya vitu ambavyo sio mila zetu. We huwezi kutembea na mtoto na mama wote unawatumia misingo mtambalike, unawatumia tu wanaangalia ili leo refu leo limepauka, leo lina upele. Huwezi kufanya hivyo ukafanikiwa. Ni laana. Lakini ni msanii ambaye anajua kama unaamua kuwekeza, wekeza pale kwa HARMONIZE. Yaani kama utamchukua utampeleka msikitini, atapiga goti, atafanya toba ya kweli, akamuomba Mwenyezi Mungu msamaha, utakuwa umepata msanii ambaye anaweza kuandika. Ila bila kufanya toba kwa Mungu hawezi kufanikiwa. Hata hii proof channel unaona sijui Killy na Cheed wametoka. Sasa hivi hataki kusaini release letter. Wakati yeye aliposhuka airport alilalamika pale. Alilalamika, oh, uchafuni, hataki kunipa release letter mpaka nikaenda kwa rais, Rais Magufuli ndio akaingilia kati, nikapewa release letter baada ya kuzuia leo wewe mbona hutaki kutoa release letter? Tayari mkataba umeandikwa pale. Wale Cheed na Killy wamekubaliana hawachukui zile milioni 10. Wanataka wapewe hatimiliki ya nyimbo zao zote. Yeye asaini pale kwa sababu mkataba wake ulikuwa wale Killy na Cheed walivyoingia Konde Gang walikubaliana. Wao wakivunja mkataba wanalipa bilioni 1. Lakini Konde Gang ikivunja mkataba watalipa milioni 10. Wale Cheed na Killy wakasema sisi hatutaki milioni 10. Hiyo milioni 10 baki nayo. Wakaenda BASATA pale wakaongea tunataka hatimiliki ya nyimbo zetu na digital platform zetu zote. Mwanasheria wao kaenda pale akakubali. Karudi wakakubaliana wakasema sawa, tumekubali milioni 10 hatutoi, tutawapa nyimbo zao zote. Umeandaliwa mkataba mpaka leo hivi ninavyokuambia hawajasaini. Mwanasheria wao wasaini. Sasa nikajiuliza, ulivyotendewa wewe wakati ule na Mwambino na wao waende kwa rais, rais akuzuie airport? Swali linakuja hivyo. Lakini mwisho wa siku nikajagundua sio tatizo lake, ni laana. HARMONIZE anajua sana kuimba. Anajua sana kuimba. Mimi nimezunguruka mikoa mikadhaa kwenye tamasha kubwa la Fiesta. Ana nafasi yake kwa jamii. Lakini ukiwa huna nuru na baraka ya Mungu huwezi kufanikiwa. Sasa hivi kila mtu anamuona mchawi. Angela mchawi, anayemsimamia Angela mchawi, Cheed mchawi, Killy mchawi, MWIJAKU mchawi. Kwa sababu gani? Una laana. Sasa ile laana mpaka uitoe ndio utotoona sisi wachawi. Wewe wa kugombana na meneja yake Mjerumani, wa kugombana, wa kujibizana na jembe ni jembe, wa kujibizana naye. Hakutaka ipi itoke juu leo. Lakini majibizano yake yeye anajifanya Mungu kila mtu. Sasa matokeo yake mbele kiza, alipo hajui anaenda wapi. Sasa hivi kila mtu anamuona mbaya. Mimi naandikia message hivi lirefu. Analalamika, oh hivi na hivi na hivi. Oh, unalalamikaje wakati umekosea mwenyewe? Usinipe lawama mimi. Lakini kama utaweza kuwekeza, wekeza sehemu mbili. Wekeza kwa Alikiba, lakini huyu HARMONIZE usiwekeze sasa hivi. Usubiri mpaka atubu laana, kwa sababu inaomtafuna ni laana, si chochote. Anajua kuandika, anajua kila kitu. Laana ndio inamtafuna. Na siku si nyingi mtaona kuna laana nyingine itamwangukia. Malipo ni hapa hapa duniani. Hakuna mtu aliyofanya uzinifu akaacha salama. Mtafutieni mzinifu mmoja alofanikiwa nyinyi kama mnamjua. Mzinifu mmoja bwana, huyu alikuwa mzinifu kafanikiwa. Mtajieni. Mtajieni mzinifu mmoja alofanikiwa, hata mmoja. Hakuna. Wazinifu wote wanaangukia kichwa choo cha kike. Na ndio hicho anachokupitia yeye. Sasa yeye kila mtu atamuona mbaya. Kwa hiyo mimi nimwambie tu ndugu yangu, swaiba wangu, huyu kijana mwenzetu ana exposure, amekuja hapa akaa anatafuta wasanii. Nikamzuia kwenda kwenye takataka zile za Temeke. Yule inspector na Juma Nature nikasema hizi ni takataka, achana nazo. Akataka kuwekeza kwa Mwambino, nikamwambia huyu ni mwizi kama wezi wengine. Nimekuonyesha ushahidi wa nyimbo, umeona hapa. Si umeona Bwana Gaza? Ni mwizi kama wezi wengine Mwambino.
Wekeza kwa Alikiba kama unataka pesa yako irudi, wekeza kwa Alikiba, pesa itarudi. Hana nyimbo zake anaandika mwenyewe. Nani hapa kusikia Alikiba kakopi nyimbo ya mtu? Waandishi na hoja hapa, nani mmesikia? Hakuna hata siku moja. Wekeza kwake. Kama unataka mafanikio wekeza. Na nchi mama kaifungua. Kwa hiyo wekeza kwake, usipepese macho kwenda kuwekeza sehemu ambazo sio mustahabu. La mwisho, si la mwisho lakini kuna uzuri. Ni washukuru wa Tanzania. Nilipokuwa napita mikoa yote huko kwenye tamasha kubwa la Fiesta, nimeona mahaba yao kwangu. Watanzania wanaupenda mziki wa Bongo Flava. Kila mkoa nilopita nimejishuhudia mwenyewe. Nilikuwa nafanya kazi ya ofisi ya Fiesta, lakini nilikuwa najifanyia research mimi kama mimi kuangalia mtambuka kesho ya Bongo Flava ni ipi. Nisikuficha, akitokea mtu kuwekeza kwenye mziki wa Bongo Flava, mziki wa Bongo Flava unalipa.
Ndio maana imetoka. First, mtazamo wako kwenye album, wako wanaosifia, wako ambao wanaponda, wako ambao wana DCA kitendo cha kuiachia album na kusema hafanyi interview wala promo aina yoyote, kwamba album itajiuza yeye wenyewe, na hilo la yeye kugombana na meneja yake.
Narudia mwanzo hapa nilisema vizuri. Hakuna mzinifu alofanya zinaa ya kaumuluti akabaki kuwa salama hata siku moja. Hata leo aje chizi hapo chini, ukimfuata mtu kumwambia wewe chizi, atakwambia chizi ni wewe, atajiona yeye ni mzima. Yaani ukimkuta chizi anakula, anaweza akajiona yuko sahihi. Ukimfuata wewe ni chizi, atakwambia mpumbavu, wewe ndio chizi. Kwa hata mtu anayeumwa afya ya akili, hata ukimwambia wewe ni mgonjwa, hawezi kukubali. Kwa ile ni laana inamtafuna. Yeye anajiona yuko sawa, lakini ni laana. Yeye kila mtu anashindana naye. Kila mtu anashindana naye. Lakini wajue, mimi mtu kama Jembe ni Jembe anasema amevutana naye, amechoka, hakutaka album itoke muda huu. Namuelewa. Wamwambie msanii wao aende akapige goti kwa Mungu, amstakhafiru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa dhambi laana aloifanya. Ingekuwa tupo kwenye kaumuluti, hii dunia inageuzwa hivi, kichwa chini mguu juu. Huwezi kubaki salama wewe unatazama nyuchi ya mtoto na mzazi wake kwa wakati mmoja. Huwezi kubaki salama.
Fanikiwa kudate na mtoto au anamtaka.
Sasa una hakika anamtaka wewe? Mimi nikimtongoza mwanamke nitamtumia utupu wangu siku ya kwanza? Usiwe mtoto na wewe bwana, jiongeze.
Okay. Kwa na kwa sikio lako album umesikiaje?
Katika wasanii wanaojua kuandika, nisikize, nilikwambia bwana Gaza, katika wasanii wanaojua kuandika nchini, ukimtoa Alikiba ambaye ni kinara wao, anayefuata ni Harmonize. Anajua sana kuandika, anajua sana kutunga mashairi. Wewe sikiza mashairi yake yote, na mashairi yake hapa mmekaa, anajua kuandika, anajua kuja na lyrics ambazo zitaendana na vitenzi. Ila kinachomkwaza ni kitu kimoja. Mziki hautaki ujuaji, mziki unataka teamwork. Mziki hautaki mjuaji. Mziki kama unataka kufanya mziki biashara unahitaji teamwork.
Harmonize hana timu.
Hana teamwork. Unajua kwenye team lazima uchukue wazo lako, wazo la huyu, wazo la huyu, unalifanya unaenda. Ukiwa kwenye mziki unataka mawazo yako yawe mazuri, ni sawa sawa kama creative department. Ndio maana naita creative department. Lazima watu wakae wanne watano waje na wazo moja. Lakini huwezi kuibuka from nowhere. No, hii inapita, hii tuna release, tunafanya nini? Alafu off you go. Huwezi kufanikiwa.
Sawa, kwenye mle album kuna wimbo ameimba mashairi ambayo yanasadikika ama kuhisiwa amemlenga Rayvanny na Diamond.
Sio inasadikiwa, katumia tafsida. Katumia tafsida. Katumia tafsida mule. Ni direct ya Mwalenga kwa sababu kamsema tu kabla sijui siku fulani kabla mtoto ambia kuachia mkonga. Sasa unamhusisha vipi Rayvanny na upumbavu wako uliofanya? Yaani wewe kujirekodi ujirekodi wewe, umtumie mtoto wa kike wewe, leo uje umlaumu mtu ambaye yuko Mbeya. Unamlaumu vipi? Very stupid. Haya, unasema mimi sijapanga kushindana na huyo mtu mnataka mnishindanishe. Wewe ulishamsikia siku moja mwambie na upumbavu wake. Lakini kuna mambo yake mengine kasimama. Katika watu ambao hawashtuki mshipa, mwambie hashtuki mshipa kuhusu wewe umemnya mwenyewe mtoto leo atakushtusha. Anatakiwa aweke respect. No matter what, mimi no matter what. Kuna sehemu yake Mwambino na mheshimu, kanipa riziki. Kwa Wasafi Bet na mheshimu, mengine yote mapumbavu.